Kwa jina naitwa Veronica Thaddeus, ni kaimu meneja kanda ya Kaskazini TIC. Tuko kwenye maonyesho haya ya Karibu Kili Fair. Lengo kuu ni kuendelea kutoa elimu ya masuala ya uwekezaji na kubwa ni kuwajulisha umma majukumu ya kituo cha uwekezaji, lakini pia fursa zilizopo kwenye sekta ya utalii ambayo inabeba azma nzima ya maonyesho haya, mambo ya tourism. Kituo cha Uwekezaji Tanzania kina jukumu la kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini, lakini pia kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini kwenye fursa ambazo zimezitangaza, lakini pia kusajili miradi ya uwekezaji kwa wale wawekezaji ambao wameona fursa na wanataka kusajili miradi yao na TIC. Lakini pia TIC ina jukumu la kuwaunganisha Watanzania na wageni ambao wanataka kuwekeza hapa nchini. Mtanzania anaweza akawa ana eneo kubwa ambalo limetengwa kwa ajili ya utalii, kwa ajili ya kujenga hoteli, lakini hana mtaji. TIC ya jukumu letu pia ni kumuunganisha Mtanzania huyo na mgeni au hata Mtanzania ambaye yeye ana uwezo, ana fedha ambazo wakikaa pamoja wanaweza kufanya ule uwekezaji wao kutokana na jinsi walivyopanga. Lakini pia TIC inatekeleza majukumu yake kwa kupitia sheria yetu mpya ambayo imetoa fursa pia kwa Watanzania haswa wazawa. Kabla ya hapo thamani ya mtaji kwa Mtanzania ilikuwa ni dola 100,000, lakini sheria yetu mpya imeweza kupunguza, ambayo Mtanzania amepata fursa ya kuwekeza mara 10 zaidi ya mgeni, kwa sababu kwa sasa hivi thamani ya mtaji kwa Mtanzania ni dola 50,000. Kwa hiyo kwa mgeni ni dola 500,000. Kwa hiyo ni mara 10 Mtanzania amepata fursa ya kuweza kuwekeza hapa nchini. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu hiyo, lakini pia tunawaambia kwa nini wasajili miradi yao na TIC. Kituo cha uwekezaji, serikali imetoa vivutio vya kikodi kwenye sekta mbalimbali ikiwepo ya tourism. Kwenye hii sekta ya tourism, serikali imetoa vivutio vya kikodi. Mfano mwekezaji anawekeza kwenye hoteli. Sheria imetoa vivutio kwa zile hoteli equipment wakati anaviingiza hapa nchini. Anataka kuingiza magodoro, mashuka, friji, AC, zote hizo zikiwa branded na jina la kampuni au na jina la hoteli, anapata msamaha wa kodi import duty 100%. Hiyo ipo kisheria. Tukija kwa wale wanaofanya tour operator, wanataka kuingiza yale magari ya kitalii Land Cruisers, wakipitia TIC wanapata msamaha wa kodi 75% ya import duty wakati anaingiza yale magari hapa nchini, atalipa tu 25%. Kwa hiyo yote haya ni kwa ajili ya kutengeneza mazingira wezeshi kwa Watanzania kuendelea kuchangamkia fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini. Wito wetu ni TIC tunaendana sambamba kabisa na serikali ya awamu ya sita. Kama tumesikia kwamba serikali imejiwekea malengo ya kuvutia watalii katika nchi yetu, na watalii hao watakavyoenda kufurika watahitaji malazi, watahitaji vyakula, watahitaji usafiri. Kwa hiyo tumejikita kuendelea kutangaza, kuhamasisha Watanzania na wageni kuchangamkia fursa hizo za uwekezaji zilizopo, haswa kuwekeza kwenye mahoteli ya kitalii ambayo yatakwenda kuongeza vitanda pale watalii watakavyokuja hapa nchini waweze kupata malazi. Lakini pia tunawavutia wawekezaji kuwekeza kwenye restaurant za kisasa kwa sababu tunategemea wageni wanatoka nchi mbalimbali. Akija amekuja mwekezaji kutoka China apate vyakula vya Kichina. Kuna restaurant kabisa inayotoa vyakula vya Kichina kwenye mkoa wetu wa Arusha, lakini na mikoa mingine, ambao sasa itamfanya ule mwekezaji ajisikie yuko nyumbani anapoingia kwenye ardhi ya Tanzania.